Miyakula. Yeah, kanisa inaanzaga saa 7 mkia nakula.
Church starts at 1, you come eat.
Roho wa Mungu akivibadilisha hapa tulale hapa sasa itakuwa hii.
If the Holy Spirit changes and then we sleep here, what will happen?
Eh? Kuna saa roho hapa anaweza ingilia ema anasimama anasema mfunge ile mlango hakuna wa kutoka. Mtafanya hivi. Mtashiba neno. Inabidi mkuwe mnakia mnajisaidia kwanza kunyumba.
It's good to come after you've eaten.
Eh? Juu tukisema ame upate kazi ya nguvu ya kusema ame.
So when we say amen, you have the strength to say amen.
Hauwezi sema ame wakati mdomo inakauka.
You can't say amen when you're hungry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumpigie Yesu mikono. Amen.
Let's clap for the Lord.
Mimi napendaga kuimba sana,
I love singing a lot,
lakini sauti Mungu akaniima.
but God didn't give me the voice.
Amen.
Amen.
Bebashasikia naimba bashaluona.
Those that have heard me singing have seen it.
Bibi yangu yeye ndio sisemi.
Sorry for my wife.
Yaani yeye ashaluona mpaka asha give up.
She's given up on me.
Ashaviachia Mungu. Amen. Tutaenda kufungua nyimbo za wokovu.
We're going to open the salvation song.
Tutaimba wimbo wa saa 54.
We're going to sing the song 151.
Fungue yako wenye uko na nyimbo za wokovu.
For those that have it, and those that know it, let's sing together.
Beba naijua tutasaidiana na wenye hawaijui muimbe pale pale mkitabu. Mungu atawasaidia mtaijua.
Amen. Amen.
Tutaimba tu verse ya kwanza na ya pili tunamaliza.
We're going to sing the first two verses.
Saa 54.
154.
Simshaisikia eh?
Have you heard it?
Rafiki shaka zako, si ndio? Mtusaidie waimbaji mama. Zibe aliye mwamini yeye ataona haya kamwe. Rafiki shaka zako zipeleke kwake Kristo Mungu wetu, tunaliamini jina lako, tunaamini neno lako, na ndio maana tuko hapa magharibi ya leo. Tuko hapa Bwana, sio kwa mapenzi yetu, sio kwa kutaka kwetu, lakini ni mapenzi yako Bwana, ndio maana tuko hapa siku ya leo. Maneno yako inasema eti siku ya Sabato tuichukue na tuitakase, na ndio hivyo hivyo Bwana tumefanya siku hii ya leo. Tunaamini neno lako Bwana, tunatii maneno yako Yesu. Acha Bwana muda huu upate kuongea Bwana na mkutano wako. Unitumie mimi tu kama spika Bwana, lakini wewe Yesu Kristo ujidhihirishe ndani yetu, uzungumze ndani yetu Bwana. Tufungue masikio ya kiroho tupate kusikia, na maneno hii Bwana ikazae matunda katika mioyo yetu, ikazae matunda katika maisha yetu. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu, amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnapendeza katika Bwana.
You look good.
Amen.
Amena. Leo nataka tuongee.
Today, we want to talk.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God
Ni wakati nikipewa nani ya kufundisha au kuhubiri,
every time I'm given the opportunity to preach,
huwa napenda tunaongea na mkutano.
I want to be having a conversation with the...
Juu wakati tunaongea
Because when we have a conversation,
neno inaingia vizuri.
the preaching goes on well.
Amen. Sie zamani kule nyumbani tulikuwa tunafanya mhubiri akihubiri,
Back home, when the preacher was preaching, when he's done,
akimaliza anakwambia uulize swali.
he will tell you to ask a question.
Amen. Na akiuliza swali, ukiuliza swali sio mimi tu ndio nitaijibu.
And when I ask a question, he's not only him that will answer.
Tuko na watumishi wa Mungu hapa, wanajua Biblia nzima.
We have servants of God here. They know the Bible.
Ukiuliza swali tayari wanajua jibu lako liko fasi fulani.
If you ask this question, they know your answer is.
Na kama jibu yako haipatikani, hawatakuacha hivyo, hapana.
And if they cannot see your answer, they'll not let you like that.
Wanakwambia mama au papa, nitakuletea jibu yako wiki ijayo.
They'll tell you, I will bring you your answer.
Amen.
Amen.
Hiyo ilikuwa inasaidia Mkristo, unatoka kanisani unaelewa.
That helped the Christian to come out of church with knowledge.
Amen. Jinsi wimbo ulivyosema, tunamwamini Mungu na tuamini neno lake, kwa maana neno lake ni kweli.
As the song said, we believe in God and we believe in His word. Because His word is truth.
Amen.
Amen.
Leo tutazungumzia kidogo, topic yetu itakuwa kidogo kuhusu amri za Mungu.
Today we'll be talking about the commandment of God.
Na hiyo ni mafundisho sasa, mnasema ni mafundisho ya Sunday school,
They say the Sunday school teaching,
lakini tutaigusia ndani kidogo.
but we'll touch on it a little bit.
Nani ataniambia tuko na amri ngapi?
Who tell me how many commandments we have?
Yeige, tuko na amri 10.
10.
Tunaweza zitaja kweli?
Can we say them?
Tuzitaje. Ya kwanza ni ya wapi?
Which one is the first?
Tuongee.
Let's answer.
Ya kwanza ni ya wapi?
Which one is the first commandment?
Ye, dada yetu Shemasi. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila. Ni kweli. Ya pili.
Except me.
Ya pili. Jamani, tusikuwa tusomake Biblia. Tulisomaka hivi Sunday school.
We all know, please answer.
Tulisomaka Sunday school ya watoto.
Hakumbuki.
Ya pili ige. Usiabudu miungu mingine.
Great.
Ye Mama Gabriela. Usijitengenezee sanamu ya kuchonga. Mbona vinatafanana fanana? Okay. Ya tatu. Yes, da. Ya tatu. Ya nne. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ya tano. Uikumbuke siku ya Mungu, siku ya Sabato na ufai nini?
Ya sita, watumishi wa Mungu ngali na kazi. Kazi bado ipo. Na watoto na mama juu ya myakamata itazi amri 10. Mshasahau. Amen. Yesu akasema wakati yeye alikuja akasema hakukuja kuondoa wala kutoa wala kuongeza katika amri hizo 10.
When Jesus came, he didn't say that he came to add or remove on the commandments,
Lakini akakuja kuzikamilisha.
but he came to affirm them.
Alituachia amri ngapi?
He left us with how many commandments?
Wakati Yesu alikuja kukamilisha sasa hizo amri, alituachia amri ngapi? Ha?
Alituachia amri mbili.
He left us with two.
Bangapi wanasema moja? Kama unasema moja, tia mkono juu.
How many are saying one?
Kama unasema Yesu aliacha amri moja, tia mkono juu.
If you say Jesus left us with one commandment, put your hand up.
Kama Yesu aliacha amri mbili, tia mkono juu.
If Jesus left us with two, put your hands up.
Kama Yesu aliacha tatu, tia juu.
If he left three,
Mungu atusaidie. Amen.
may God help us.
Okay, Yesu aliacha amri ngapi? Nani atatupatia majibu?
Who give us the answer?
Ya haraka haraka. Ema.
Aliacha amri mbili.
Simama, simama, simama. Ya wapi na ya wapi?
Ya kwanza, umpende Bwana Mungu wako kama jinsi unavyojipenda. Ya pili, umpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda. Yaani ujipende, yaani ni mwana lakini akaitia maandiko zikakuwa mbili.
Amen.
Amen.
Mumpigie Ema mikono.
Let's clap for Emma.
Mlikuwa mnavijua hivyo?
Did you know that?
Mungu awasaidie.
May God help us.
Amen. Wakati Yesu alikuja
When Jesus came,
akasema yeye hakuja kuondoa amri katika zilizowekwa,
he said he didn't come to remove on the commandment that has been given.
wala hakuja kupunguza wala kuongeza.
He didn't come to add or remove.
Anakuja kuzikamilisha.
He came to affirm them.
Anakuja kuzifanya zieleweke.
He came to make us understand them.
Amen. Anakuja kuzifanya zikuwe easy kwetu, zikuwe kawaida kwetu.
He came to make them easy and
Pali ya kuwa anafuatilia amri ya kwanza mpaka ya 10,
so that we don't have to follow each one of them.
akaona ni vigumu kwenu wanadamu sana.
He saw that it was really hard for us human.
Na ni kweli ni vigumu kwenu.
And it's true, it's really hard for us.
Hapa tu tunashindwa kutaja amri 10.
Just here we couldn't say them.
Yesu alijua ni vigumu kwenu tu kuzijua na kuzikamata.
Jesus knew that it was hard and for you.
Na ndio maana sasa akazikamilisha, akatuachia mbili.
That's why he affirmed them and gave us two.
Hakutoa mzile amri, hapana, lakini anazifanya akazikunja pamoja, akaziunganisha pamoja, akazitoa amri mbili.
He did not remove on the commandments, but he combined them. He combined them and just made them two.
Amen. Amri ya kwanza inasema hivi: mpende Bwana Mungu wako
The first one, it says, love God
kwa moyo wako wote,
with all your heart,
kwa akili zako zote, kwa nguvu zako
with all your intelligence, with all your strength,
na kwa mali yako yote.
and with all your wealth.
Amen.
Amen.
Akaweka ya pili, akasema umpende jirani yako.
And then put the second one. He said, love your neighbor.
Ndio kwenye zile ya 6 mpaka 10 zinaanzia, si ndio hivyo? 5 mpaka 6 mpaka 10.
That's what the 6 up to the 10 goes.
Hizo zote zinaongelea upendo wetu sisi wanadamu.
Those 6 commandments talks about the love of your neighbor.
Na ile ya kwanza 1 hadi 5 inaongelea upendo wa Mungu tu.
And the other one from 1 to the fifth one speaks about the love of God.
Sasa zile zote akazikunja. Ya kwanza akasema mpende tu Mungu kwa moyo wako wote.
And all those five he made in one and say, love God, your Savior.
Na hii ya pili sasa akasema umpende jirani yako jinsi unajipenda wewe peke.
And the second one says, love your neighbor as you love yourself.
Haleluya.
Amen.
Na anapenda jirani yake?
Who loves the neighbor? Everyone.
Kweli?
Really?
Wengine mnafanya miaka 6 kwa jirani yako au yamsalimiaka.
After 6 years you never said hi to your neighbor.
Unaona jirani yako anapitaka tu na gari vu vu, hauyamsemesha.
You just see your neighbor passing by, you never said hi.
Haleluya.
Amen.
Tusome maneno ya Mungu.
Let's read the word of God.
Tutaenda kufungua katika Biblia zetu katika kitabu Cha Mathayo Mtakatifu.
We're going to open our Bible in the book of In the book of Matthew,
Tutaomba mtu mmoja akasimama tusomee.
we'll ask someone to stand and read it for us.
Mathayo sura 22 tunaanzia 34 hadi 40.
Matthew 22:34 up to 40.
Karibu mama.
Tunasoma katika jina la Yesu.
I read it.
Mafarisayo waliposikia kwamba Yesu alikuwa amewanyamazisha Masadukayo, walikutana wakamjia pamoja. Mmoja wao, mtaalamu wa sheria, akajaribu kumtega kwa kumuuliza, "Mwalimu, ni amri ipi iliyo kuu kuliko zote?" Naye Yesu akajibu, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili inafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili ndizo msingi wa sheria zote na maandiko ya manabii."
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaamini neno la Mungu, si ndio hivyo?
We believe in the word of God.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
wakati Mafarisayo na Masadukayo,
what the Pharisee,
hao watu walikuwa wanamjaribu Yesu sana.
those people were tempting Jesus.
Walikuwa wanamtafuta Yesu kwa kila njia.
They're looking for him in every way.
Walikuwa wanamwinda kila mahali Yesu yuko.
They were hunting him in all places.
Ni must kukuwa mtu mmoja tu pale mwatajaribu atapinga maneno ya Yesu.
There's always someone there to tempt him.
Sasa mwanasheria mmoja akamuuliza,
One lawyer asked him and said,
akasema hivi, kwa amri zote za Musa na inaonekana sasa vile wewe uko unazivunja.
in all the commandments that Moses gave us, it looks like you're breaking them.
Juu na ni kweli Yesu alikuwa anavunjaga yeye zile amri.
Because it's true, Jesus was breaking them.
Huko amri moja inasema eti siku ya Sabato itakase usifanye kazi.
There's one that says that on the Sabbath you should not work.
Lakini yeye Yesu akafanya kazi akaponesha mgonjwa mmoja.
But Jesus did a miracle on Sabbath.
Sasa wakati alifanya vile wao wakasirika.
When he did that, they were mad.
Wakaona sasa vile Yesu yuko anavunja sheria.
They saw that like Jesus was breaking the law.
Sasa wakamfuata akamwambia,
Then they went to him and said,
katika hizi sheria zote ni ipi sasa iliyo sheria kubwa?
in all these commandments, which one is the greatest?
Ni ipi yenye sheria yako yenye wewe unakuwa unatembelea na unaaminia na unaisimamia iko?
Which one is the one that you follow and stand by?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu akamwambia hivi, eti umpende Bwana Mungu wako.
And Jesus said, love the Lord your God.
Haleluya. Umpende Bwana Mungu wako
Love the Lord your God
kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa kila kitu yako yote.
with all your heart, soul, and mind.
Kisha Yesu akakazia eti hii ndiyo amri iliyo kuu na ya kwanza.
And then Jesus insisted, this is the first and the greatest law.
Tunampenda Mungu aje?
Do we love God?
Biblia inasema tumpende Mungu kwa moyo wote wote, kwa akili zetu zote. Tunazionesha aje sasa?
The Bible says, let love our God with all our heart, all our mind.
Hii ni swali kwako katika maisha yako, unamuonesha aje Mungu kama unampenda katika maisha yako?
This is the first question in your life. How do you show God that you love him?
Ndani ya moyo wako unamuonesha aje Mungu kama unampenda?
In your heart, how do you show him that you love him?
Kwa akili zako, kwa mawazo yako, kwa pesa zako, unamuonesha aje Mungu kama unampenda?
In your mind, in your thinking, with your wealth, how do you show God that you love him?
Kwa maana alisema hii ndio amri kuu na ya kweli na ya kwanza.
Because he said that's the first and greatest.
Akakazia amri ya pili, akasema eti umpende jirani yako
And said again, he said, love your neighbor
kama nafsi yako.
like yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akasema eti hizi amri mbili
These two commandments,
ndio kwenye Biblia inasimama,
that's where the Bible stands.
ndio kwenye manabii.
That's
Biblia inasema eti ndio msingi
the foundation of the prophets.
ya manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Which means kila Mkristo
Which means that every Christian
anasimama kwa hii foundation ya hizi sheria hizi
stands on that foundation of those two commandments.
Mbili.
Two.
Somo letu la leo tutaongelea kuhusu upendo.
In today's lesson, we'll talk about love.
Hii neno waligusia hata vendredi wakati tulikuwa hapa kwa maombi.
This word was touched on Friday,
Na which inaonyesha kama Mungu kuna kitu iko nataka zungumze na wewe katika maisha yako.
which means God wants to tell you something in your life.
Amen.
Amen.
Tutaongelea neno upendo.
We'll talk about love.
Tuwekee title. Tutaongelea upendo
We'll talk about love
na benefit zake.
and its benefits.
Nilikosa neno ya kutia benefit hapo.
I didn't find the word for the benefits.
Sio faida. Kuko neno, yani unaonesha upendo
It's showing love.
afu unategemea.
And then expectation.
Amen. Tusaidiane hapo.
Let's help each other.
Unasemaje wakati mtu anaonesha upendo kwa mtu juu ya kitu fulani?
What do you say when someone shows love to someone to have benefits?
Intérêt. Merci papa. Mungu akubariki papa.
Is the
Amen.
Amen.
Hii ndio neno tulikuwa tunataka tuweke hapa.
That is the word I was looking for.
Upendo wa intérêt.
The love of interest.
Unapenda mwenzako juu ya intérêt.
You love your neighbor because of the interest.
Unapenda ndugu yako juu ya intérêt.
You love your friend because of the interest.
Eske ukipenda Mungu nayo juu ya intérêt ni ukweli?
And then you love God because of the interest.
Utakuwa unafanya mzuri.
Is that right?
Amen. Haleluya. Siku ya leo tunataka tuongelee upendo na intérêt.
Today we'll talk about love and the interest.
Ukiangalia dunia ya leo sana sana,
When you look in today's world,
ile neno ya upendo wameipoteza.
the word love has been forgotten.
Ukisikia neno upendo, upendo ina sound aje katika akili yako?
When you hear love, love, how does it sound in your mind?
Unakuwaga unaitumikisha aje?
How do you think of it?
Unaendaka aje na hii neno ya upendo?
How do you stand with that word love?
Wengine wanaanza sikia tu upendo, wanajua tu kawaida.
Others just hear love and they say normal.
Unatembea aje na hii neno ya upendo?
How do you walk with love?
Ukiangalia vurugu zote ziko mdunia leo,
When you see all the chaos that is in this world,
ukiangalia sana ni tu sababu hakuna upendo.
it is because there's no love.
Na ndio maana Biblia ilisema sana tusimame kwa hii neno.
That's why the Bible insisted on standing on love.
Ndio fondation ya kila kitu.
That is the foundation of everything.
Hizo mbili, upende Mungu, upende na jirani yako.
Those two. Love God and love your neighbor.
Basi
That's all.
sasa hauwezi penda Mungu uchukie jirani yako,
So you can love God and not love your neighbor.
na hauwezi penda jirani yako umchukie Mungu.
And you cannot love your neighbor and not love God.
So hiyo ndio fondation ya Wakristo.
Those are the foundation of Christians.
Na ukiona leo makanisa inagawanyika, inaharibika, ni kwa sababu hakuna upendo.
And you see today churches are being split. It's because there's no love.
Upendo uko kidogo.
There's a little bit of it.
Hawajui fondation ya upendo.
They don't know the foundation of love.
Bana tu mtu ni hivi hivi tu, upendo tu inasemeka, lakini haujawahi kukaa ndani uifikirie deep, uifikirie kiundani sana inamaanisha nini.
They just say love, love, love. But they've never sat down and think of it deeply and see what it means.
Na ndio maana huwa tunashindwa sana.
That's why we can't have it.
Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wewe na ndugu yako iko aje?
Love with you and your neighbor, how is it?
Upendo wewe na bwana yako iko aje?
The love between you and your husband, how is it?
Upendo wewe na bibi yako iko aje?
The love between you and your wife, how is it?
Upendo wewe na rafiki yako iko aje?
The love between you and your friend, how is it?
Upendo wewe na ndugu yako familia iko aje?
The love between you and your siblings and relatives.
Upendo wewe na neba wako iko aje?
The love between you and your neighbor, how is it?
Jua yasema upende familia yako tu.
Because it didn't say just love your family.
Biblia yasema upende bibi yako tu.
The Bible didn't say just love your wife.
Biblia yasema upende bwana yako tu.
The Bible didn't say just love your husband.
Penda jirani yako.
Love your neighbor.
Penda ndugu yako mweko karibu, jinsi unajipenda wewe peke.
Love whoever is on your side, just like you love yourself.
Haleluya.
Amen.
Ndakuwa naleta hii mfano kila wakati. Kuna pastor mmoja hapo Malawi kambini.
I'll always bring this example. There's this pastor in Malawi,
Huyo mtumishi wa Mungu,
that servant of God,
chakula yake yote ya mapokezi,
all his food,
chakula yake yote ni anapokea kwa sera.
the food that he was receiving from us,
Sidhani hata kama alikuwa anaikula mwezi.
I don't even know if he was eating it.
Sidhani kila wakati, yani eko kunyumba ni Wakristo wa mkanisa walikuwa wanakimbilia kwenye
I don't know. Every time that he was home, there was always Christians that were going to his house.
Anafika leo, hodi, papa, si tunaishiwa na chakula,
They arrived today. Hello. Papa, as we don't have food.
siye mtoto hivi njaa.
Ask the kids his hungry.
Baba mwenyewe ataingia, anaenda kamata, anachukua, anampana.
The father goes and goes take the food and gives away.
Mwingine hivyo hivyo anakuja, tuko njaa, naye anachukua, anawapatia.
The other one will also come and do the same thing.
Huyo baba akakuwa anajikuta sasa chakula yote imemwishia.
That father was finding himself with no food.
Unajua alikuwa anasema?
You know what they were saying?
Anasema ninajua niko nafanya kitu kizuri.
He was saying, I know I'm doing something good.
Ninajua niko ninafanya mapenzi ya Mungu.
I know I'm doing the will of God.
Mungu ye peke ndo atanilisha.
God himself, he will feed me.
Kama Mungu anajua mimi kupana yangu ni roho mbaya,
If God knows that me giving is a bad heart, may I sleep hungry and my kids.
anilalishe njala au niue na njaa. Lakini kama anajua hiki niko nafanya ni kitendo kizuri, basi sitakufa na njaa, nitaishi.
But if he knows that what I'm doing is wrong, that means I shall never lack.
Ndio kwenye alikuwa anasimamia hapo.
That way he was standing.
Sitasema uongo.
That's I'm not lying.
Kuna muda hata na mamangu alikuwa anakimbilia pale. Papa tunaishiwa.
That's when my mother also was going there.
Ule baba atatoa kama yuko na pesa ngapi anatoa, mama mwemee mboga mkuu.
That father was looking, even if he has money in his pocket, will give it away.
Bwana Yesu asifiwe. Ule baba naye alikuwa na haja ya kuja huku kwetuko.
That father also wanted to come where we are.
Lakini Mungu alimwambia pana, wewe nitakutumikisha kwa hii kambi.
But God told him, I will use you this camp.
Wewe utakuwa msaidizi kwa hii kambi.
You'll be the helper in this camp.
Haleluya. So takia kuta watu wengine alikuwa anawasaidia kwa ile hali.
So you see a lot of people, he was helping them with that way.
Anajinyima ye peke na familia yake.
He wasn't giving to himself and give it to others.
Vijana wote wale wasingo pale kwa ule mchungaji ndio alikuwa shakuwa kwao.
All the single, that's where they were going to live.
Papa, papa wachungaji wetu.
Papa. Oh, servants.
Mnaonaga hawa single kunyumba sana?
Do you see these single people at your house?
Biko busy.
Banakuyaka kuyaka sana.
Do they come?
Hapa wako biko busy.
Abakuyaki kuyaki. Ni hatari. Kwa hiyo mchungaji ndio ilikuwa kwa fasi ya masingo.
To that servant, that was the house of single people.
Yaani basingo pale ndio walikuwa wanaishia.
That's what all the single people were doing.
Sasa singo alikuwa anafanya akipokea chakula yake,
All the single were doing when they have their food, he will just sell it away and he will keep the money.
yeye anaiuzisha. Anaweka lare mfuko. Sasa hizo lare zinaishia ni kudanganyaga basheria.
And then they use that money he was giving on girls.
Sasa alikuwa na kalkula ikifika kama ni maunzer 30 hivi.
And then they will be calculating when it's 11.
Papa jambo mnaendelea hapo.
They will go just visit that pastor.
Ligale tapigwa pale mpaka saa 7.
They'll start talking up until 1.
Sasa
Anahakikisha anatoka pale ashakula.
taishi aje?
He'll make sure leaving the house.
Anatoka anaenda.
And they'll go home.
Atarudia tena magharibi vile vile.
And then the evening will come back.
Papa za jioni hapa mnaendelea.
How's the day?
Vile vile atakula ligale na pigwa mpaka saa 2 saa 3 ya usiku.
He'll start talking up until night.
Ndio anatoka tena anaenda ashakula na shiba.
That's when they will go after eating.
Na maisha inaendelea.
Mzee wa watu alikuwa naye na familia yake, alikuwa na watoto 7 hivi.
He also had a lot of kids.
Atawahudumia.
He would take care of them.
Haleluya. Atawahudumia.
He was taking care of them.
Sasa cha kushangaza ile kundi sasa wale watu wanawasaidia wakitoka wakienda.
The surprising thing when those people were going, when they were coming abroad,
Wanabarikiwa wanaenda Ulaya sasa. Wapi sasa msaada wako?
they were never helping that father back.
Utasaidia yeye sasa ule mtumishi wa Mungu.
How would you help that servant of God?
Hautamwambia papa ulinikamata mkono mwile kambi chukua.
They will not say, you helped us in the camp, here's your share.
Leo walikuwa wanaenda pale juu ya interest ya ndugu yao.
They were going there for the interests of the...
Mungu atusamee sana.
May God forgive us.
Walikuwa wanaenda pale juu ya interest.
They were going there for the interest.
Anapiga pale, anafika pale, papa maendelea ye.
They go there talking to that father, telling him God bless him for the work that he They will talk for hours.
Papa Mungu akubariki kwa kazi unazifanyaka. Anasukuma ligala pale. Akiakwaka, sijui kama mshajisikia hii kitu.
They've never heard. I don't know if you heard of this.
Mtu akipiga ligala kwako
If someone comes to your house
na hauna kitu cha kumupa.
and you don't have anything to give to them,
Hauna chakula ya kumupa, alafu anakia anapiga ligala kwako.
you have no food to give to them. And then they come with conversation.
Anapiga saa moja pale.
They talk for 1 hour, talk for 2 hours, 3, 4.
Anapiga saa 2 pale. Saa 3, saa 4. Eko hapo kwako tu.
They're just at your house.
Wewe njaa kupiga sasa.
You're also hungry.
Unaanza jiuliza sasa hapa.
And then you start asking yourself,
Huyu ndugu Wanafikiria nini?
this person, What are they thinking?
Haoni ikaisha kuwa sasa kukula hivi.
Can they see that it's time to eat?
Mungu atusamehe sana.
May God forgive us.
Amen. Niliwahi ona hapo watu kweli.
I've seen those people.
Papa mmoja yeye alikuwa na televizio kwake.
There was this one father had a TV at his house.
Saa watu yote mkambi habana makura, habana matelevizio.
Many people in the camp, they don't have TV.
Papa wanaishia kwake.
They're all going into his house.
Haleluya. Sasa huyu papa yeye alikuwa yuko serious na maisha yake.
That father was really serious with his life.
Kwanza mbele utaingia mnyumba, aliandikaka ujumbe kibambazi yake ya nyumba.
When you go into his house, he said he put a message on the wall.
Akwambia eti maisha ni kutafuta,
He says love is looking,
Sio kutafutana.
sio kutafutana.
not to look for each other.
Ndio hivyo kweli.
Anaandika hiyo ujumbe mwake.
He put that message in his house.
Yaani kitu ya kwanza tunafungula mlango kwa utapiga macho.
When you enter his house, that's the first thing you see.
Ile ujumbe kibambazi. Amen.
Amen.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Unaangalia TV hata kufukuza.
You look at the TV, you know chase you.
Akiona unaikala muda mrefu pale, hata kufukuza.
When you see you sitting there for long, he'll never chase you away.
Lakini ikifika saa ya kula, inagonga saa 6 pa
But when it's time to eat, when it's 12,
si mnyumba mnaela watu.
in the house there's full of people.
Unaona, sinaona watu wanakiangalia televizio.
You see when people come to see the TV, the full house is full.
Nyumba yote na yalaka, si ndio hivyo? Na watoto na wapapa mnayala mule.
There's kids, there's fathers. They're all in there.
Sasa unaona saa 6 ikienea, bibi yake ashaandaa chakula, anajikamatia yake telecommand, anapoze TV.
When it's 12, the wife will prepare the table. They'll just take the TV. Then he'll turn off the TV.
Mimi nataka kula.
Akishapoze vile, ambia wandugu, mimi nataka kula, mtarudia tukimaliza.
When he's turning off the TV, he'll tell them, "I want to eat, you guys will come back later."
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Mungu atuhurumie sana.
Ndio sheria.
May God forgive us.
Hii ni kweli.
This is true.
Akishasema vile, basi si wote mahali hapa papa tunatoka vichwa viko chini.
When he says that, all the fathers and kids will stand up and leave.
Si wanatufukuza. Mzee hakusema mtoke kwangu, lakini anasema tu muda hakuna, mtarudia nikimaliza kula.
He did not say, "Leave my house." He just said, "It's time to eat, you come back after."
Si wote mule baba wa mandevu tutatoka vichwa viko chini.
Other fathers with beard, they'll just come out
Tunatoka nje tunaenda.
and they'll go home.
Haleluya. Upendo.
Love.
Juu alikuwa anajua hii kambi ukiendeleza watu
Because you were saying in that camp, when you please people, you find yourself with nothing.
utajikuta na wewe una kitu. Amen. Alikuwa anafukuza watu.
He was chasing people.
Ataleta tu kamuda, analeta kwa watoto. Watoto mshakoga, mshakoga.
He just come to the kid and
Wewe yakoga mko mna mchafu, mwende kwa mkoge.
he tell the kid, "Go shower."
Kumbe vile kwa nawafukuza.
That's how he was chasing them.
Akule kwanza.
So he can eat.
Amen.
Amen.
Upendo wako wewe na ndugu zako na utumiaje?
How is the love between you and others?
Unakuwa na treat watu aje?
How do you treat people?
Biblia nasema eti hauwezi sema unampenda Mungu
The Bible says you cannot say you love God that you don't see.
usiyemuona. Mungu atafika anasema wewe peti uko Mungu.
God will say that's a lie.
Hauwezi penda Mungu mwenye hauoni.
You can't love God that you don't see.
Na ndio maana akasema umupende jirani yako jinsi unajipenda we mwenyewe.
That's why he said, "Love your neighbor like you love yourself."
Penda jirani yako jinsi unajipenda we peke.
Love your neighbor like you love yourself.
Utampenda jirani yako aye?
How would you love your neighbor?
Usikuwe na limite kwa mapenzi.
Don't have a limit to your love.
Usikuwe na limite kwa kupenda ndugu yako.
Don't have a limit on how you love your neighbor.
Upendo haina limite.
Love doesn't have a limit.
Hawezi sema ninakusaidia tu leo rafiki yangu,
I cannot just say I'm helping you today, just my brother.
usirudie kesho.
Don't come back tomorrow.
Hiyo msaada yako inakuwa ya bure tayari.
That your help is with no meaning.
Utasema ndugu yangu leo ndio mara ya mwisho sitakupatia kate.
You cannot tell your neighbor, "This is the last time I'm giving you."
Hapana.
No.
Jua najua na we kesho utahitaji hiyo msaada.
Because you know tomorrow you also need that help.
Lakini sasa siku ya leo wanadamu wanakamata ile upendo sasa
But today, human beings are taking that help.
wanaigeuza geuza,
They are making it around.
wanaweka na intérêt ndani.
And they add interest in it.
Sasa kuwa hange na mtu mweko na pia karibu yako.
Be careful when the person who's coming near you.
Hii ni ukweli nakwambia.
This is the truth I'm telling you.
Kuwa hange na mtu mwenye anajiletaleta kwako kwa muda mfupi tu,
Be really careful with that person that comes by your side for a short period of time.
juu hata na wewe utajiuliza, Huyu enemy huyu alikuwa anatufukuza kwake juu ya kula.
Because you too ask yourself, you say, this enemy was chasing me to his house because of food.
Huyu enemy, huyu ndugu yangu alikuwa ananitukanaka sana.
This my neighbor was insulting me a lot.
Huyu ndugu yangu ananikoseaga adabu sana.
This my relative is really disrespectful.
Inakuwa leo anaanza kunipenda.
What happened today? What the loving me?
Chambua kwanza ile upendo.
Try to see that love.
Utakia kuta mwenzako anakia pale juu ya intérêt yake.
You will find that person is there because of their benefits.
Maybe anahitaji kitu kutoka kwako.
Maybe they need something coming from you.
Sasa anaona hawezi kuya straight akwambie na anakutukananga kila wakati.
So they see they cannot come straight to you and tell you. And he insults you every day.
So anaingia kwa njia kwanza ya upendo.
So they go by the path of love.
Ndugu yangu, mnaamka hapo?
They'll start greeting you. How are you today?
Mko wazima?
Are you good?
Mlishakula?
Have you eaten?
Kesho yani inakuwa ni kila dakika 2 anakusalimia.
Every 2 minutes they'll be greeting you.
Kisha kesho yake anakia kwambie, bwana, nilikuwa nacho nikupe pesa.
And then the day you tell you, I was asking if you can borrow me money.
Na wewe unaona upendo unamkopa.
And you, by the love, you money.
Ukishamkopa sasa, si unaonesha upendo, akurudishie sasa ile pesa yako.
When you borrow them the money, you show love. But they return that money.
Kama mtafika kwa polisi.
You reach there.
Banani balikopanaka Afrika?
How many people are poor?
Mulikopanaka mkakopesha Afrika, si ndio hivyo? Before wakurudishie pesa yako, si mnaenda polisi?
Before they repay your money, you
Nana yafika polisi juu ya kudai vyake? Nana yafika kwa chef de quartier juu ya kudai vitu yake? Kila mtu.
Everyone.
Ule sasa mtu wa kudai ashaona na kudai anapata intérêt yake,
That person that will be asking for their money, when they see they get the interest,
anakuwa akikuona mbarabara
they will be, when they see you on the road, they will change their way.
anapita barabara yake, akikuona nakuja anakukwepa.
When they see you coming, they will go left.
Upendo ya intérêt,
The love of interest.
hiyo ni upendo yenye Mungu haikubali. Hiyo ni kosa mbele za Mungu.
That's a bad love. God does not accept it.
Mungu alisimamisha sheria, upendo ni fondation ya kanisa, upendo ni fondation ya Mkristo.
God says love is the foundation of a Christian.
Sasa ukianza kutumikisha ile fondation juu ya intérêt ya maisha yako,
So when you start using that foundation for your interest, you're taking a curse out for yourself.
ni laana uko unajitafutia maisha. Ukiangalia leo ndoa mingi,
When you look there are many marriages, I sit down and see
nakuwa nakaa naangalia, hakuna kosa yenye inaweza zibia upendo.
there's no fault that can stop love.
Hakuna kosa kubwa mbele ya upendo.
There's no bigger mistake in front of love.
Utakuta ndoa nyingi zinaharibika hapa.
You see many marriages are failing.
Mnachangia kitanda moja we na mke wako, tuseme kwa miaka 10 na
They sleep on the same bed, you and your wife. Let's say for 10 years,
miaka 20, miaka 30, unachangia chumba moja, kitanda kimoja,
20, 15 years. You share the same bed, the same room.
lakini inakiafikia siku hii moja, siku moja unakiasikia mwenzako anakuambia, bwana, mimi nishachoka na hivi, nachoka na ndoa, viishe leo.
But there'll be one day, one day, you hear one of them saying, I'm tired of this. I'm tired of this marriage, let's end it.
Pepo hizo,
Those are demons.
hizo ni pepo.
Those are evil spirits.
Kemea kwa jina la Yesu.
Curse them away in the name of Jesus.
Mnachangia kitanda miaka 10, miaka 20, mnachangia kila kitu, kisha siku hii moja tu ivuruge miaka yote mlikuwa nayo.
You share the bed for 10, 15 years. You share everything. But one day, one day will take away all those years.
Afu unasimama huko unasema,
And then you stand and say,
ule baba nilimpendaka,
you start saying, ah, that man, I love that man.
ule mama alikuwa mama wa ndoto zangu.
I really love that wife. That was the dream of
Alikuwaje wa ndoto zako na ulimwacha?
How were they the women of your life and you left them?
Wewe sasa kwa akili zako hapo unatafsiria upendo wa aina gani hapo?
You and that your love, what kind of love are you bringing away?
Some maneno ya Mungu.
Let's read in the Word of God.
Soma Wakorintho wa kwanza.
I'm going to read in the book of Corinthians.
Mwache upendo ya feki.
Let's stop the fake love.
Upendo ya feki sio ya mzuri katika maisha ya Mkristo.
The fake love is not good in the house. In the Christian.
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 13 tunaanzia mstari wa kwanza.
The First Corinthians chapter 13, I'm 7.
Mwenye amepata tusomee, karibu.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Hata kama nikinena lugha za watu na hata za malaika, lakini kama sina upendo, mimi nimekuwa kitu kama sauti ya debe tupu au kengele. Mstari wa 2 unasema, Milima, lakini kama sina upendo mimi si kitu.
Nikitoa
Nikitoa mali yangu yote na kuwapa maskini, na tena nikiutoa mwili wangu uchomwe, kama sina upendo, hiyo hainifai chochote. Mwenye upendo huvumilia, hufadhili. Mwenye upendo hana wivu, hajidai wala hajivuni. Mwenye upendo hakosi adabu, hatafuti faida yake binafsi, wala hana wepesi wa hasira, haweki kumbukumbu ya mabaya. Mwenye upendo sita, hafurahii uovu, bali hufurahia ukweli.
Na hafurahii.
Mwenye upendo huvumilia yote, huamini yote na hustahimili yote.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Hii inaonyesha kama upendo
This shows that love it's everything.
ndo kila kitu. Wadada na wakaka, baba zangu na mama zangu, upendo.
Brothers and sisters, love.
Kaa kwanza siku moja, jitafsirie neno ya upendo katika maisha yako.
Sit down one day and define love for yourself.
Sio tu neno ya kawaida yenye tunasikiaga kila siku, hapana.
It's not just a word that you hear every day.
Kwa sababu ndoa nyingi, watu wengi wanavurugana hapo nje juu ya kukosa huu upendo.
Because many marriages and a lot of people are missing love.
Sio kitu kingine ke wanakosa, hapana.
There's not other things that they miss.
Kitu moja tu, upendo.
Just one thing, love.
Biblia inasema eti hata uwe unanena kwa lugha za malaika,
The Bible says even if you're speaking the language of angels,
si uko unatimiza kazi za Mungu.
you're doing the work of God.
Kama huna upendo ni bure.
If you don't have love, that's nothing.
Unaweza kuwa unaimba kila siku, unahubiri kila siku, ukikuwa mtu mwenye unaimanaga ni bure.
You can be singing every day, preaching every day. If you are someone that is greedy, that's for nothing.
Ukikuwa mtu wa kiburi ni bure.
If you are rude, that's for nothing.
Ukikuwa mtu wa hasira ni bure.
Someone who's easily irritated, that's for nothing.
Munafanya kazi bure.
You're doing an empty job.
We Mkristo mzima unatilia mwenzako hasira, kesho yake utamuua.
You're a full Christian, you are angry at your neighbor. Tomorrow you kill them.
Kama una upendo ndani yako, wewe ni muuaji, kwa sababu unaweza ukafanya kitu chochote juu ya ndugu yako.
If you don't love in you, you are a murderer. Because you can do anything without love.
Unaweza ukamsaliti ndugu yako kwa sababu hauna upendo ndani yako.
You can betray your friend because you don't have love in you.
Uko tu kimutu kinatembea tu, maneno unasikia inaingia humu inatokea hapa, hauna upendo ndani yako.
You're just a being walking. The word that you hear, it comes from one end to the other.
Uko tu mtu na jina, unatembea tu na jina, haujijui kwenye unasimamia.
You're just a person walking with a name. You don't know yourself where you're standing.
Maneno ya Mungu inasema upendo ndio fondation ya Mkristo.
The word of God says that love is the foundation.
Upendo ndio kila kitu ya Mkristo.
Love is everything for a Christian.
Hauwezi sema unapenda Mungu na kama unachukia jirani yako.
You cannot say you love God if you don't love your neighbor.
Pastor wetu alikuwa anatuambia hivi, ukikia na sadaka zako kanisani, kama unajua ni kwanza ndugu yako kunyumba, usitoe zile sadaka zako.
Our pastor used to tell us, when you come with your offering to church, if you know you're not well with your neighbor, don't bring that offering.
Ile sadaka inaenda bure.
That's an empty offering.
Rudia kwanza nyuma, uende umalizane na ndugu yako.
Go back, go fix with your neighbor.
Ukimalizana naye ndio kuja utoe sadaka.
Then come back and give your offering.
Biblia inasema hata ukuwe mtumishi waye, kama huna upendo uko unapiga fujo mbele za Mungu, unatilia Mungu makelele ya bure tu.
The Bible says even if you are a full-time servant, if you don't have love, you are just abomination. You bring in noise to the ears of God.
Mkae mfikirie vizuri,
Sit down and think.
mpendane nyi peke kwa nyi peke.
Let love each other.
Hiyo ndio agano ya kwanza ya Mungu, upendo.
That's the first commandment of God. Love.
Mwizi amri mbili ambazo Yesu alisema, hakutaja kitu kingine ndani, alisimama ni upendo tu.
In these two commandments Jesus gave us, he did not speak of anything else. He only spoke about love.
Alisema penda Mungu na upende jirani yako.
He said, love God and love your neighbor.
Alitaja upendo tu.
He said, love only.
Huko ana dada wa leo, mwanaume anamjongelea anakia kumchumbia.
You see a sister today, a brother will come to fiance them.
Dada yuko nakwambia,
The sister will tell you,
mimi napenda mwanaume mrefu.
he'll say, I want the tall guy.
Sasa ule Mungu mwenye aliumba ni mfupi, yeye hakuumbwa?
So God that created the short one didn't create.
Au yeye sio binadamu?
Oh, it's not a human being.
Amen.
Amen.
Hii niko naambia ni kweli.
This is the truth I'm telling you.
Ndio naona sasa shetani anaanza weka sasa maendeleo mwake sasa ndani yake.
That's when you start finding the devil is putting interest.
Mimi napendaka mrefu, napenda mweko na vimwili vya mnene,
I like a tall one. I want him when he's smart.
napenda mwenyeko na pesa.
I love the one that has money.
Jua nini we pesa uzitafuti?
Why don't you look for that money yourself?
Nini kinakushinda usitafute pesa?
What's making you not look for that money yourself?
Kile kinasababisha wewe ungoje yule mtoto wa watu asumbuke na maisha, ujuke umtafute yeye tu.
What's making you to wait for somebody else's son to work for you?
Intérêt.
Mapenzi ya intérêt bamwizi.
The love of interest.
Ndio.
Mungu awasamehe sana kweli.
May God forgive us.
Bolingo ya intérêt.
Mungu kama aliumba mwenzako jinsi alivyo, hata kama alimuumba mweusi wa sura mbaya, anakuja kukuchumbia.
If God created your friend as they are, even if he created them dark and ugly, he comes to ask your hand.
Kama hutaki sema sitaki, na kama unataka sema unataka.
If you don't want, just say, I don't want. And if you want, just say yes.
Kisha anze mwambie unayebe na kupendeaka.
And then start telling him, you know why I love you?
Mapenzi ya intérêt.
The love of interest.
Ukwambia mwenzako eti nilikupendea urefu, nilikupendea nywele.
And tell your friend that I love you because you're tall. I love the hair.
Ujinga hiyo yote.
That's not good.
Kama unapenda mwenzako mpende.
If you love your neighbor, just say you love him.
Amen.
Amen.
Na kwanza mwe ba mama mstahili hata kupenda.
Let women are not deserve you.
Mwe mnastahili kutii maneno ya Mungu. Sema amen.
We are designed to submit.
Hata kilema ndo anakuya kukufata, tii maneno ya Mungu. Hata kama ni bubu ndo anakuya kufata, umsikilize, tii maneno ya Mungu.
Taki papa.
Kisha mkatale maskini ya Mungu ako na haja ya kuoa, juu ni bubu unamkatala.
And then you reject somebody because of that.
Unamkatalia nini? Amen.
Amen.
Juu ni bubu anakia kukufata, anataka kuoe na lengo la mzuri. Mama, mimi nataka nikuoe, niko tayari kutoa kila kitu.
Because you're deaf and dumb. And you tell I want to marry you. I want to give you everything.
Juu ni bubu aliandika kukaratasi, unamkatala.
Because he's deaf and dumb, you refuse him.
Asata
Unamkatala.
You reject them.
Amen.
Amen.
Kwa wenye wameoa na wameolewa pia,
For those that are married already,
ulimpendeka zile pesa sawa, mlishakuwa mnyumba, pesa zinaisha,
you loved him because of the money. You guys are married already. The money is finished.
tunaanza kukuona we huyo.
We start seeing you.
Mungu awasamee sana.
May God forgive you guys.
Uko na bwanako mnyumba miaka 10, kazi inamwishia,
You have your husband for 10 years. The job is finishing.
we huyo masimu sasa, msimu zako
You go back in your phones. In your phone.
uko natafuta wengine wanaume nje, uko natafuta wengine wanamke nje.
You start looking for other men outside. Looking for other women outside there.
Papa, ulikuwa unapenda mke wako sana,
Papa, you're loving your wife so much.
muda kidogo tu mke wako amezaa mara pili mara tatu, ile ujene naisha,
A little bit of time, your wife will give birth 2 or 3 times. All the youth will be gone.
unaanza piga macho nje sasa.
And you start looking left.
Papa, ulikuwa unakia kunyumba 7 uko kunyumba, 18 19 uko kunyumba, unaanza kuya minuit
Papa, you're coming at home at 7 p.m. At 6, 7, you're at home. And you start coming back at midnight.
kunyumba, haukuli tena chakula ya mke wako, hautapi tena bibi yako kisi ulikuwa unamtapaka zamani.
You're no longer eating your wife's food. You're no longer praising your wife the way you're doing it before.
Mapenzi ya bongo. Mungu awasamehe. Mwi dunia
In this world,
Mungu hakutupatia vya mingi, alisimamisha tu neno ya upendo.
God did not give us a lot. He just gave us love.
Upendo inavumilia,
Love is patient.
upendo eti haikosi adabu.
Love is not rude.
Siku hizi mtu yuko anakukosea adabu jinsi ulivyo,
In today's world, someone will just disrespect you the way you are.
eti upendo uvumilia, inavumilia mpaka mwisho.
Love is patient. Love tolerates and up to the end.
Upendo yako we iko aje?
How is your love?
Najua tutacheka, tutafurahi, lakini upendo yako we na Mungu iko aje?
I know we are laughing, but you have to ask yourself, how is your love for God?
Unatii aje hii maneno ya Mungu?
How are you respecting the word of God?
Hakulombi vya mingi, lakini hii maneno unaiheshimia aje?
God is not asking you a lot, but he's asking you to love.
Unaiheshimia aje?
How are you respecting that?
Uko naweka intérêt upendo yenye Mungu alikupatia.
You're putting interest in the love that God gave you.
Intérêt unaiweka ndani ya nini?
Why are you putting the interest there?
Kila kitu ukifanya kitu juu ya intérêt inakuwaga kinaharibika mwisho.
Everything that you do with interest always goes to fail.
Juu Mungu naye atajua huyu weko nafanya kitu na intérêt, atakuletea kingine kitu tofauti kitakutesa maisha.
Because God will see and this person is doing it with interest. He'll just bring something different that will make you suffer.
Juu anajua uko nataka vitu ya intérêt.
Because he knows you're just looking for your interest.
Intérêt haitakusaidia kitu.
Love, interest is not going to take you anywhere.
Bale badada au bale bamame banaolewa na mabwana bafupi, si wanaishi leo na furaha.
For those that are married or want to get married with people that are short,
We bwanako mrefu eko narudia nani, eko narudia 2h 3h ya asubuhi,
and you that have a husband that is tall that comes back at 2 a.m., but you just there, you tolerate it.
ni unavumilia tu mule tu. Jiangalie kisi unajibiaga mume wako, jiangalie kisi unajibiaga mke wako.
Remember how you respond to your man, to your wife.
Eske kila neno yenye natoka mkinywa wako inakuwaga ya upendo,
Every word that comes out of your mouth is of love.
inakuwaga ya kutii, inakuwaga ya adabu?
Is of submission. Is of respect.
Jiulize.
Just ask yourself.
Mimi nasikiaga huzuni sana nikisikia ndoa zinaharibika.
I just feel a pain when I see marriages fail.
Nasikia huzuni sana.
It pains me.
Mushaikala miaka miaka na miaka tuwezi hesabia.
You've been together for years.
Jua nini siku moja bavuruge?
Why is just one day taking all of that?
Ile miaka yote mlikuwa mnasolve problème yake.
What happened for all those years that were solving the problem?
Mulivumiliana.
You guys were tolerating each other.
Jua nini siku moja ndio mulete maamuzi mwisho?
Why is it just one day you take the decision?
Mwache intérêt maisha yenu.
Stop the love of interest.
Acha intérêt kwa jirani yako.
Stop the interest to your neighbor.
Acha intérêt kwa bwana yako.
Stop that interest to your husband.
Juu bwana yako hivi na hivi hafanyi tena vitu mzuri, ushajitafutia mtu wa nje.
Because your husband this and this, they're not doing this. You're looking for somebody else.
Unaanza présenter bwana yako wanaume eti hapa ni marafiki yangu.
You start presenting other men to your husband that these are friends.
Unaanza présenter bibi yako hapa ni marafiki yangu.
Start presenting to your wife, these are my friends.
Intérêt.
Those are interests.
Mwache hiyo vitu.
Stop that.
Penda jirani yako jinsi unajipenda wewe peke.
Love your neighbor like you love yourself.
Gisa huwezi penda wakufanyie, usifanyie jirani yako.
Like you won't like somebody to do for you, don't do it for somebody else.
Inauma sana, inatesa sana.
It hurts. That's really bad.
Tufunike vichwa vyetu.
Let's close our eyes.
Upendo wa Mungu uko pale pale katika maisha yetu.
The love of God is still there in our life.
Mungu alikubali kuacha kila kitu mbinguni akakuja hapa duniani juu yako na mimi.
God left his throne in heaven and came down for you and me.
We na mie hatuyawahi kufia mtu, hatuyawahi jitoa juu ya maisha ya mwingine mtu, lakini upendo wa Yesu alijitoa juu yako.
You and me have never died for somebody. We've never given our life to somebody else. But the love of Jesus of giving himself.
Hakuweka intérêt juu anataka kitu fulani, hapana.
He did not put interest because he wanted something from you.
Alikuja juu anataka okoe roho yako, na akakuachia amri moja tu: upendo, upendo,
He came because he wanted to save your soul. And he left you with one condition. Love. Love.
upendo.
Love.
Upendo haina gharama yoyote.
Love doesn't have any interest.
Ukiweka gharama katika upendo wako,
If you put interest in your love, you are not a Christian.
we hauko Mkristo, hauko Mkristo hata kidogo.
You are not a Christian even a little bit.
Jiulize katika maisha yako saa hizi, maisha yako iko aje?
Ask yourself in your life right now.
Unatembea aje na upendo katika maisha yako?
How is your life? How are you walking with love?
Unatembea aje?
How are you walking with love?
Unajibiaga watu aje?
How do you respond to people?
Unaongeaga aje na bibi yako na bwana yako?
How do you speak with your husband and wife?
Unaongeaga aje na ndugu zako?
How do you speak with your relative?
Unawakamata aje?
How do you take them?
Acha kuweka intérêt zako mbele.
Stop putting the English mission.
Kama uko hapa magharibi ya leo na unataka Mungu akusamehe, unataka Mungu akuhurumie,
If you are here today and you want God to forgive you, you want God to forgive you,
juu unajua sote hapa kila mtu ashawahi kuonyesha upendo ya intérêt.
because I know each one of us has shown the love of interest.
Na kama unataka ulikuwa umejisikia umeenda kinyume na upendo wa Mungu,
And if you feel that you went against the will of God,
simama tu mahali ulipo, watumishi wa Mungu watasimama, watakuombea.
just stand where you are so the servant of God can pray for you.
Tufunge macho please, tuache makelele watoto.
Let's close our eyes and kids, please sit on your seats.
Kama unajifeel kabisa ulikuwa umeenda mbali, upendo wako yote ilikuwa ya intérêt,
If you feel like you went far and all your love was of interest,
huu ni muda wako uende kusimama.
This is the time for you to stand up
Jiulize katika maisha yako, unapenda watu wenye wanakuzunguka aje?
and ask in your life, How do you love the people around you?
Simama hapa mbele, watumishi wa Mungu watakuombea.
You can stand up here, don't be shy.
Mwambie Mungu akusamehe kabisa.
Come here, God will forgive you.
Juu mtu mwenye anafanyia kitu na intérêt ni shetani,
Someone that does something out of interest, it's not of God.
sio vya Mungu, hapana, Ni vya shetani.